Msichana inaingia huko kwa ovum huko, si ndio?
Ovum ni nini? Ovum si ni hiyo fluid.
Inaingia kwa umbi ya msichana.
Inapasua ovary.
Kwa msichana, then hii haingii huku, inaingia huku.
Hata msichana ukifanyana naye tabia mbaya nyuma, anashika mimba. Hujaijua.
Nyuma ya msichana ni tofauti na nyuma ya kijana.
Itapata mimba, itaingia.
Bosi inapata mimba.
Itaingia. Kwani inaenda wapi?
Na mwanaume wako ilipotea, si ndio?
Dappaman, nyamaza, nimejaribu kukusaidia hapa. Dappa, mambo?
Poa sana.
Ni nini?
Sina maneno.
Ati hebu nini tena?
Sina maneno.
Oh, umevaa viatu mpya.
Sio mpya. Hii kiatu ni ya kitambo. Nikianza kuja hapa ilikuwa.
Oh.
Matanga
Usipake hata mafuta.
mkupaka mafuta nini?
Ngoja. Pamela ameingia kwa hii squad.
Yeah?
Hii squad ni ya wale watu wa uchi.
Squad gani bosi? Kuvaa socks na nini ama?
Hii squad hii.
Inamaanisha?
Hauelewi?
Sielewi inamaanisha nini? Si nilikuwa nimevaa slippers alafu nikasikia kuna baridi. Sikuwa najua kumenyesha huku.
Ah.
Yeah.
Umekuja kazi.
Kuna nyesha.
Pamela amekuja job.
Nini? Nini yangu imetoboka? Makucha.
Oh, makucha imetoboka.
Eh.
Okay.
Najua ndiye acha nimtetee. Ndiye ametoka Mombasa sasa bado joto joto ya Mombasa iko kwa miguu.
Ah.
Leo nimekutetea.
Okay.
Nini alikuuliza?
Hata wewe unatetewa. Aki wasichana Wajaluo surely. Unatetewa lakini hata yeye ukitetewa bado. Next time usimtetee. Venye yeye pia hataki kutetea saizi. Dappaman, hiyo nini iko kwa shingo hapo nyuma?
Nini hiyo?
Nini iko kwa shingo yako?
Ngoja utaona. Wewe tulia. Sitake jua.
Hebu geuka hivi ndio nani apate hiyo. Juu mimi naona kitu kwa shingo. I'm like what?
Ni nini hiyo?
Atajua tu. Isima, wekanga isima kwa mwanaume wewe. Sio kunisikasika tu fua hivyo.
Aweke nini?
Isima. Kwani mwili yangu ni ya kucheza cheza tu nayo fua hivyo.
Ni nini amekucheza na mwili yako?
Ulikuwa unapeleka wapi mkono?
Si bosi amesema tuangalie.
Ndiposa uniguse tia isima. Zingatia mipaka ya mwili.
Okay.
So mi personally I'm okay.
Mkoaje lakini? Weekend imekuaje?
Iko poa kabisa. Yeah.
Habari ya Mombasa?
Iko tu sawa.
Imekuwa fiti.
Yeah.
Dappa? Habari ya ndoa?
Weekend ya? Nimekosewa kidogo. Lakini tutakuwa tu salama.
Umekosewa na nani?
Si mwanamke ameosa costume yangu ya Mande, sasa sina costume venye niko hapa. Cowboy ya ndani. Na kwa na costume tatu. Moja ya kasi, moja ya kupiga nayo wiki, alafu moja ya safari. Sasa ya kuja Jumatatu kasi aliosa. Mamka asubuhi ameweka kwa.
So sasa uko komando. Does Pamela know?
Amenikosea lakini.
Oh, so ameosha nini zako?
Bokisa.
Ah, oh, okay.
Alidhani ameosa ya wiki hizo ya kupiga nayo wiki.
Uko na boxer tatu?
Tatu. Moja ya safari.
Ah, that is nice.
Kama ni
It makes the nini less, the pressure of thinking.
budget.
Si hata budget, just thinking nivae nini, oh. No, kama Pamela anakuwa nayo stress. Nivae ile wire, nivae nini, nivae hii, oh, Mothers Union, hey, hey. Wewe unaamuka tu unajua hii ni ya wiki.
Mwanaume huwezi kuwa eti uko na budget ya costume eti oh sijui ulikuwa na costume 50 kwa kabati. Hapana, costume ni tatu. Kama unakuanga na safari, costume moja ni ya safari. Moja ni ya kupiga nayo full day. Full day ni full hizi wiki zingine, hiyo ni moja.
Okay.
Alafu saa moja ni ya siku yako ya na ni red, black.
Ya kazi. Mwanaume anavaa nini ya red?
Kwani unanga hiyo?
No.
Sasa wewe.
Koriru uko na box ya red? Kevo? Davido? Maggie? Oh, sorry.
Nicholas.
Nick? Ones? Jerry? Boxer ya red?
Iziko, kwani
No,
Hizo ni
siziko?
sijasema aziko.
zile mimi sijaiona boxer ya red, naonanga zile una ama nasema zile sambusa ya kitambo, si unazijua?
Ndio hizo tu.
Si underwear. Ile ya red.
Hiyo sambusa.
Hizo sambusa.
Ziko kwanza inasika vizuri.
Kuna red, green, blue.
Hizo ndio costume, achana na hizi vitu zingine. Costume ni hiyo ya sambusa.
Mbona unaita costume?
Si ni costume ndio jina yake, ama cowboy. Cowboy hiyo sasa ndio ina.
It's called undergarments.
Hapana, ni kisungu tupu.
So yako ni red,
Red, black na green.
black Na Okay, ya green ni ya kuvaa when?
Ya green ya Monday.
Oh!
Unavanga green.
Ya green.
All systems functioning. We're ready to go.
Red.
Oh, green ni Monday. Oh, I like the way you start your week. Red ni ya?
Red nikienda safari.
Danger. Danger ahead.
Ujuangi ndalala wapi, ndalandi wapi. Sasa ndio red hapo.
Danger zone.
Danger. Every time ni danger. Nikilala huku dangerous. Kwa hoteli dangerous. Kilala kwa basi dangerous.
Si dangerous.
Danger,
Danger zone.
Danger.
Danger ahead.
Aya, ya black?
Black sasa ni ya kila siku.
Oh.
Na kama sasa nikitoka hapa ni venye sijavaa ya green. Sasa nikitoka hapa Tuesday nadunganga hiyo nini? Hiyo ya black nadunga. Nashinda nayo Tuesday, Wednesday. Nashinda nayo Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Kama usiposafiri black inaonanga giza.
Unajua ichafukangi? Ai.
Hata unaweza ipanguza.
Costume ya black kuchafuka ni shida. Hiyo ichafuka nilijaribu kwa white. Ai, ai, ai. White?
Yeah, ya black haichafukangi.
Hata hii nguo hata unajua unaweza twanga naye hata wiki.
Sasa mbona unaishika?
Na inaitwanga hii nguo za black zinaitwangwa nini? Pangusa nivae.
Oh.
Unapangusa tu na unatoka.
So yako cowboy unapanguzanga?
Hapana, ifai kutoka kwa mwili.
Oh.
Hapana.
Na ukioga?
Unaoga aje? Uso na miguu mbele kusuri.
Na kichwa.
Hata kichwa sidai iko.
Ah, wow, that's interesting.
Kichwa hata uoshi dai. Na maintain smile.
Dai inatoka.
Maintain smile.
So basically, we unaoga mara ngapi kwa wiki?
Na spray.
Kuoga ni kitu ya maana.
No, nimeuliza tu unaoga mara ngapi kwa wiki?
Hesabu tu siku za costume, sasa toa moja.
Oh.
Monday na nikienda safari.
Na wewe?
Kitambo tu ndio sikuwa naoga, siku hizi naoga daily, juu niko na shower.
Kitambo ulikuwa unaoga mara ngapi?
Saa zingine hata kute wote huko naoga.
Ii. Kauvundo kana nini tu hapo?
Si unaelewa tu ile ya nywala.
Okay.
Yeah.
Okay. So uko na shower siku hizi unaoga?
Sasa niko na shower. Yeah.
Unaoga daily? Kila asubuhi?
Vibaya sana. Hadi jioni.
Au unaoga twice?
Hadi usiku eh.
Okay.
Unajua Pamela anatuonanga nyuma. Ona, hii ni makucha ya mtu mwenye anaoga kila siku. Leta tu tuone.
Siende shika ya Skola ama Beverly. Kwanza uligongewa hapa. Unanishikashika.
Okay, tumeanza vibaya.
Mtu ametoa tu kucha recently.
Nani amegongewa?
Mwambie nimetoa kucha. Mtu akitoa kucha.
Ametoa kucha but nani amegongewa?
Dappaman.
Ngoja.
Ni mimi.
Nick amefanya mambo tena?
Acha nikuulize. Hii kipindi ni ya kuongelea maneno ya watu
Na wewe unaongelea zangu.
Mimi nimeuliza makucha.
Tunaongelea riba kucha. Si mi bado ni watu, mi bado ni watu.
Tunaongea kwa kitu yenye inaonekana. Tunaongea na kitu yenye inaonekana.
So before you talk about me,
Inafaa tuongee juu ya vitu zimefanyika huko, si hapa.
Sio hapa, hey.
si hapa.
Mbona sasa unaniingilia?
Hapa vitu zenye zimefanyika zifai. Za huko. Mbona umegongewa?
You don't, you have to be wapi?
Ati wewe uligongewa huko.
Niongee nifafanue.
You have to be mathematically constructed, lady.
Nifafanue. Nifafanue.
Stop talking for
Nifafanue. Nifafanue, sema yes.
You are just nini?
Sema yes.
We have a lot of ground to cover. Come back home. Rudi nyumbani. Dappa, breathe. Breathe in, breathe out. Usa. Ndio hiyo.
Sasa nilijaribu kutembea na costume ya white. Naona costume ya white usiwahi vaa.
Kwa nini? Inachafuka haraka.
Huku kando. Ai. 1 hour inafanana brown. Hey. Wacha, imechomeka vibaya sana. Ai, hiyo kitu inaibisanga bwana. Hata sasa umedunga costume ya white unatembea.
Hai.
Hey, alafu sasa iko hiyo costume sasa cowboy hiyo. Sasa ukitembeanga inaenda hivi inakufunya. Black tea. Alafu sasa nyuma huku nyuma sasa hivi. Okumu imefanya kazi ni
Dappaman, Jipanguze vizuri, okay?
Kupangusa hapa. Pangusa.
Just wipe yourself well. Yeah.
Hapana, kuna kwa na kale kajaso kembamba nakuwa nakwambia. Hapo sasa kanapitanga hivyo.
Ya hapa.
Ah, Pamela.
Si nimesema tu ya hapa.
We, nichunge. Nichunge.
We ni nini unaenda kushika pale?
Nichunge side. Nichunge.
Sasa pillow imefanya nini? Sichukue hii. Pamela, ni nini unatakanga kuambia Dappaman? Si
Unajua
Nimesema tu jasho.
umwambie tu.
Si nilikuwa najaribu
Na mbona unapeleka mkono
kwani
wenye
huku na umesikia
okay, jasho ika hapa.
waelewi,
Jasho
hajavaa nini?
wenye
ika hapa.
We toa mkono.
Jasho ika hapo. We, chana stoku yangu.
Fungua roho, ongea.
Sina roho bosi.
Haya.
Unajua kwanza amepigwa nini? Amewachwa. Amewachwa.
Umewachwa tena?
Bosi, Valentine yako ilikuwa aje? Tujakuuliza wewe. How was your Valentine?
Mi Valentine yangu beautiful.
Haujaletewa maua?
Ah, wapi?
Hata wewe. Wewe niliona ha?
No, at least mimi tumejua sikuwa na mtu. Mi nimejua muko na watu.
Unajua wewe kwanza uliniharibia ndoa. Unakuja unashika simu ya mtu hapa na unajua vizuri. We.
Pamela, umekuwa na relationship ya 2 weeks.
Utanilipia rent. Utanilipia rent.
Hey.
Unajua bosi, ukiona mahali Pamela anakaa, uone huko gari kama Range Rover, Prado, TX, jua mtu amekuja kulipa rent. Umenipata?
Nimekupata.
Sasa uliharibu.
Ngoja. Si tumeongea last week na boyfriend yake. Akasema
Sasa ulisema boyfriend na kuna backup. Unaharibu hizi mambo.
Ndio maana nikakwambia kuna wa kulipa rent, kuna wa kujaza fridge.
sasa umeachwa na boyfriend ama backup?
Wote.
Hey.
Dappaman, God is working for you, my brother.
Ah, huyo hapana.
Ako soko.
Ah, huyo hapana. Akae tu, akae kwa vitunguu huko. Huyu kwanza, huyu sokoni hata vitunguu ina mfeva, akae kwa avocado hapa afinywe finywe kila saa.
Unaongea na nani Dappaman?
Si wewe. Huyu soko avocado. Kila mtu afinye.
So alikuacha kwa nini? Ni muongeleshe? Naweza muongelesha? I can talk to him for you.
Hapana, no, I've moved on. Mwanamke ni kujikaza.
Hey.
We nao umejikasa bwana.
Akipole. So Valentine's haukuwa na mtu.
Nilikuwa Mombasa.
Umeenda kunas heartbreak Mombasa. Na huyu pia anagongewa huku siku ya Valentine.
Huyu pia aligongewa vibaya sana.
Ah, nani amesema? Nani amesema?
Hey, wewe na uligongewa.
Unajua mwache tu kusema story bora.
Ama tuweke evidence hapo Shelton aweke bosi.
Ah ah.
Hadi akarepost.
Sasa huyu mwenye mnataka kuona next alikuwa ndio video.
Yeah.
Mnajua
Lakini akarudi akapost mtu wa alipost akiwa na mtu wake ama mtu wake alipost.
Mtu wake. Mtu wake alipost akiwa na mtu wake.
Ndio hii video. Evidence iko kwa karatasi.
bosi, nikuulize.
Si umpatie hug.
Mimi siwezi
Ya nani?
He needs a hug.
mpea hug huyu.
Hagi nusu hii kama ngumi ya mbafu.
Au siwezi mpea. Daba, unaongea na nani surely?
Hagi yako ni nusu kama Hagi yako inakaa ngumi ya mbafu destroyer.
Umewahi jaribu?
Sasa
We? Basi mimi leo sitaki kufight. I don't feel like fighting because sitaki tu.
Yeah, you just fight for love.
I don't feel okay.
Yeah, fight for love.
Mimi sahi no, no, I'm fighting for money, bosi.
I know, sorry.
For money.
bosi, nataka kuuliza swali.
Yeah.
Umejiingiza kwa mkondo ya huyu ya umbea, si ndio?
Umbea, mimi nimeona hiyo video.
Okay.
Huyo si mtu wako?
You should ask what happened.
Ni mtu wako.
Aya, what happened, Dappaman?
Stop asking, you just come in the
Aya.
Na imehappen after kutuma nini?
story for.
Kutuma birthday gift.
Aya, what happened, Dappaman?
But already usasema kila kitu, hakuna kitu ya ukweli hapo.
Sasa let's just rectify. Naambia Shelton na editor to hiyo part.
Wewe tu sasa wewe. Ai.
Ah, nini ilitendeka? Nini ilifanyika?
Story, unajua sasa story iko hivi.
Aha.
Huyo akwangi mtu wake. They are just friends.
Nilete evidence hata penye naitwa
They are just, and that chick, unaona huyo msichana anakuanga happy 24/7.
Oh.
Venye ako happy 24/7, hata wewe anaweza kuja akusmailie, mfanye video.
Hey.
Hey!
hivyo ndio ulidanganywa.
Hey.
Pamela, jua ya kwa, unajua mdomo wako inafanya umewachwa sasa ni mwezi mmoja umewachwa na wanaume 7.
Hivyo ndio ulidanganywa. Hapana.
Au.
Mdomo yako hiyo.
Unataka kuwa wanane?
Ai, wewe ni kichungi.
Pamela, Pamela,
Unataka kuwa wanane?
Siwezi.
nimeona hii mkono yako, relax.
Unataka kuwa wanane? Ah, hapana bosi, mimi niko sawa, I'm okay.
Relax. Very good.
Yeah.
Very good.
Mwanaume wa saba.
Very good.
Ni kama mimi ni dadako, si ndio?
Very good.
Mimi ni wa kwenu.
Wewe wacha. Wewe unajua yangu unaingilia.
Kuna mwanaume wako ilipotea, si ndio?
Dappaman, nyamaza, nimejaribu kukusaidia hapa. Hujui anakuanga mwepesi ya mkono, no wonder hata amewachwa.
Yangu anaingilia.
Acha nichukue ile nini.
Wewe ama ulipiga chali yako, lakini Pamela
Yangu anaingilia.
Hapana, acha nichukue basi nini nikule nayo kitu bosi.
ngoja. Ngoja, ngoja tuongee kwanza. Ama ulipiga chali yako.
Bosi, hiyo story imeisha jameni.
We unakuanga mwepesi sana na hivi.
Ni uchungu, inauma.
Hapana. Nachukua ile kitu.
Ah ah.
Nakuja basi nitolee ile.
Kitu gani hiyo?
Jaribu tu uone.
Ile ya kichwa.
Hiyo ni nini?
Wachana na lunch box yangu, jaribu uone.
Ile ya huku. Hapana kuuliza kitu, kukuonyesha tu kitu.
Ah ah, mnataka
We wachana na chakula
Kuna
kupigania chakula tena.
yangu.
si chakula, ona ile kitu.
Wachana nayo.
Kwani kuna mtoto kwa hii show, angalia tu.
Wacha kuna mtu ataleta, kuna mtu ataleta.
Nani mtoto?
Ah, leta.
Haya, nani anafika hapo?
Nani mtoto?
Dappaman. Hebu leta. Hebu leta.
Ah, boss, hiyo ni chakula yangu.
Ndio leta tu.
Ah.
Leta tu.
Katrina ende.
Juu nitatuma Pamela ukataa kuendea.
Surely.
Na hiyo ingine. Leta na hiyo ingine.
Ah.
Leta tu zote, si ni zako tu.
Unajua shakunywa 6 of them. Nimempata huko akinyonya. Ananiambia tunyonyeshe.
Ah.
Nimsaidie kunyonya.
Haya. Kidogo. Una. Okay.
Busi ndiye anataka.
Ah, pamewacha.
Hebu itin. Ngo.
Leta kijiko.
Kijiko ya nini?
Pamela. Siwache usaidiwe. Wow. Jamaa amebeba githeri kwa hotpot yenye hata si hot.
Hii sio hotpot, hii ni nini?
Lunchbox.
Lunch box.
Umebeba githeri, Dappaman.
Sini yangu.
Clearly. Wow. So hii ulibuy wapi? Beba, beba kwa shingo venye ifunike tu, ifunike. Unajua tunaweza kuwa tunacheka na huyu jamaa yenyewe on a serious note.
Yeah.
Juu kuna tu vitu Dappa hufanya.
Akuangi normal, acha tu nimalize, huyu usimalize. Because wewe utamtetea, huyu si normal. Si tumpeleke inaitwangaje? Tumpeleke si theater house. Inaitwangaje hiyo place? Pia waenda wazimu.
I'm really questioning a lot. Ukitoka kwako, we? Nitakuwa na joke kumbe mtu. Let's go over the list, eh?
Okay.
Hapa kuna Valentine's Day, kuna Professor War, kuna men sleeping in ladies' apartments, kuna Kenyan woman complaining why men don't give her money when she asks, Miss L and her boyfriend asking people to stop comparing them with tapers.
Yeah. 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 Tappers.
Tappers.
Yeah.
Cindy response to Prince Chala.
Yeah.
Man in Thailand sells his balls to modify his car.
Yes.
E. Ugandan men who married each other were given 10 months to give birth.
Yeah.
Damaris Maina who cut off man's private part.
Yeah. Because he was cheating.
E.
Sehemu nyeti hakuna. Silienda.
Serious. It's like a real story in Kenya.
Yeah.
Tuko nayo video.
Uh-huh.
Yeah.
Ama ni headline?
Ni headline. It was a headline.
Alikata wapi?
Si private part. Kwani private?
No, like which area of Kenya? Like Nairobi, Kisumu, wapi?
Hapo ndio sasa sijui, najua tu ni Kenya.
Huo msema kwa live.
Sehemu nyeti setu wakati unakufa, sio ro?
Bana imagine.
Hauna. Lakini mbaya.
Yaani hata huwezi niogopa. Hakuna dema na kuogopa tu sasa. Ai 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 ai.
Lakini mbona cheat?
Okay.
Oh wow.
Mbona cheat?
Nyinyi ni wale.
Mimi I support that one.
Okay.
Why will you cheat?
Now, let me change the question. Okay, umesema mwanaume akicheat inafaa akatwe private part.
No, at least ukwe tu ka revenge kadogo.
Kama kukatwa private part.
Hiyo yeah, hiyo pia inasaidia.
Okay.
Yeah.
Mwanamke akicheat akatwe matiti.
Mbona katwe?
Mbona mwanaume akatwe?
Yeah, don't even go there. We've gotten the answer. It's fine. What you guys want is not equality. Mwanaume akicheat is okay, apatiwe punishment kadogo.
Do you know kitu hamjai jua, ladies does not cheat. Kama hamjai jua, ladies are hatujawahi cheat. Katana nadanganya.
Twende.
We've never cheat, bosi.
Cheers, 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 cheers,
Twende, twende.
Hatujai cheat.
cheers, cheers.
Hapo nani na support because me personally I've never cheat.
Twende.
Kitu nafanya ni cheat nikiona mtu wangu anaenda segeremende hivi. Ndio
Personally, you have never kitu inafanya ucheat?
cheated. Nikiona akicheat ye pia.
Amemaliza kupiga kelele.
Hey. Okay, so mwanaume akicheat inafaa fanyiwe nini?
Maybe ka lesson.
Lesson kama gani?
Si ati mimi naweza fanya. Unajua utafanya hao wanaume waniogope.
Okay, si wewe, sema tu mademu wengine.
Yeah. Okay, madam mwingine like kukata hiyo private part iko sawa, kuchomwa.
Okay. Kuchomwa.
Yeah.
Ehe.
Na maji moto maybe, si maji, si moto sana.
Oh, moto kidogo.
Yeah. Maji moto si moto yenyewe, not fire but hot.
Oh, asichomwe na moto, achomwe na maji moto.
Yeah. Yeah. Akatiwe like mguu. Kuna cheaters venye hawasikii cheaters.
Akatwe mguu.
Yeah. Vitu kama hizo sasa.
Okay. Na dem akicheat afanyiwe nini?
Afukuzwe aende kwao.
Hey.
Afukuzwe.
Uliona historia ya Russia? So, for the ones who are living under a rock, there's a Russian man who has been around. Mera, Ketginoka.
Ni nini bosi?
Niwache. Nakuambia nitakufanya vibaya.
Hey, hey. Usa. Sit back, sit back, sit back. Weka mkono hivyo. Relax. Look in front. Good. Kina deal na watoto kwa hiyo. So, there's a Russian man who has been around the streets. Anakatia madem, wa mama na madem, ana combine wanono, weupe, webamba, nini yote. Alafu anafanya mambo yake and he's been recording them and it's been a story that has taken a serious way for the last, it's going to about a week now. So here it is.
Ah, hello.
Hi, I'm here.
Ah, good, good.
Okay. I kept you waiting.
Come with me, I show you how I live.
Okay. It's okay. We'll go.
Mm.
Где ж ты, мой свет, бродишь, голову склоня? Дай же ответ, что не бросила меня. Ведь писем нет вот уже 4 дня. Милая, не греши, напиши. Живу я без тебя, словно во сне. Горю я без тебя, словно в огне.
Mm. Hello.
Hi, so how are you?
How are you? Come with me.
Where?
This place.
Mombasa is so hot.
So hot, yeah. In Nairobi, not so hot.
Nairobi is not hot like
Not hot. Are you Kenyan girl?
Yeah.
Kenyan? No, no Uganda. Please.
Yeah, so mambo ni kama hayo. Ehe, uliona hiyo story?
Mi ningekuwa hapo, I think hata ningekuwa kwa hiyo list. But Mungu amenisaidia. Mungu ni nani? Niliangalia hiyo list vizuri.
List haijaisha, list haijaisha. List haijaisha, Pamela. Is there something you want to share with us before?
Jitete.
Unajua mimi na white men tunakuanga hivi.
Jitetee mapema.
Mimi na white men tunakuanga hivi, by the way.
Hey, Pamela.
Unajua Pamela
Umemeet white men wapi? Pamela.
Unajua white men wanapendanga sura mbaya. By the way. Hata huo Mrasia, uliona tu dem mrembo hapo, uliona dem mrembo hapo. Niambie dem mrembo uliona hapo, niambie. Kama si soja ni watchman. Kama si watchman, akona watoto anafanya kazi anaenda kufua. Niambie mwenye alikuwa dem alikuwa anafanya kazi yake perfectly, mwenye anasema I'm an independent lady, what do you do? Alafu Mrussia pia asikii kizungu. Me no, you go there, come with me.
seti umepona, list inakuja.
So we umai na wazungu
Yeah, personally, I've dated
wangapi?
wawili.
O Pamela
Mmoja nje, like most of them, I've dated a lot of wazungu from wenye tujaionana na wao through, yeah, online.
Online. Una date watu online?
Yeah.
So wale umeonana nao?
Ni mmoja.
Oh, ulikuwa Mrasia?
Yeah. Philippines. Yeah.
Me Filipino. Me no English? Come. Okay. So mambo imechemuka pale online. Dappaman, umeiona?
unajua mi kwanza
Eh. Ulikuwa umengoja sana hii topic.
nimekungoja. Unajua kitu inanibamba ni hii. Hiyo macho ine. Unajua yeye amejulikana tu na one week. Kama Davido akipewa hiyo macho ine, sasa tuseme tu Davido amepewa macho ine. Eh? Unajua within one month Davido ako na series.
You know, I thought about it. Actually today morning.
Lakini sasa kuna wewe, upewe hiyo macho ine. Wewe ndio sasa umepewa hiyo.
Ah, ngoja before useme, fikiria tu kama unapenda kazi yako.
Hapana.
I'm just putting it out there.
Hata bosi ni kasi.
Ni kama huyu hapendi kazi yake, si ndio?
Huyu hapendi.
Kwa mfano akupe tu hiyo macho ine.
Wewe upendi kazi yako.
Hey,
By the I think me I need that macho ine. Mtaona venye nakwanga innocent. Mimi hata nimeshinda tu.
By the way, unajua nimewahi kuona hiyo macho nne.
Eh.
Hata hujawahi ona hata Jackie akivaa.
Eh.
Ndio maana tulipata leakage zako.
Unatupostia when?
Ndio maana tulipata leakage ya Popular.
Eh.
Dappaman, nilikwambia usijaribu tena kuita ujai
Jaribu. Try. Jaribu uone. Fanya hiyo mchezo. Fanya huo mchezo wewe. Unajua umenizoea kwa hii kipindi. Unafanya mimi nakaa wicked huku nje. Jaribu, try and see. Wapi mawe?
Yaani Dappaman ameenda akatengeneza fair. You do know that fair huwezi piga na msako kando yako.
Try.
GBV.
Try. Kwangu sio try.
That is GBV.
Jaribu uone.
GBV.
Jaribu.
Dappa, unajua fair na mtu ako kando yako does not really work.
Ajaribu.
Mwambie.
Ndasonga hivi. We, try.
Okay.
Jaribu.
Anyway, back to the topic at hand. I thought about that story today morning. I was like, wanaume wengi kama ungekuwa na hiyo kamera ya kurecord tu venye tu kuko, hakuna mtu angeoa. Korir, wacha hata mimi sasa mimi ni wale wa mwisho.
Hapana.
Tuanze na no, nimesema sasa tunapanda level.
Hakuna.
Yeah.
Before tufike juu tunaanzia wachezaji wadogo.
Sasa we kuwa hapo tukirudi.
Eh? Ah ah. Korir na Davido wako hapo.
Hapana, wewe ni juu Ogadi tap.
Eh. Oh. Ah ah. Huko juu ni Joe Mushiri.
At the top.
Joe Mushiri.
Unajua tuseme tu haki bosi wa kupeo macho ine. Aiya. Sijui tutaona aje, lakini wasikupe. Lakini pia naweza taka wakupe.
So, pana hiyo miwani peke yake tupe tu Korir. One weekend. Rudi pia Kevo. One weekend. Pia Davido. In fact, wacha hata tupe tu Nick.
Ni hey, Nick.
Nick ndio the mkulima mdogo est kwa screw. Wape mukipea Jerry sasa mmeharibu. Jerry Ones murudi kwanza kwa Dappa. Ai ya Dappa sasa mambo yake sasa.
Au naye ameharibu yote.
Hapana.
If everybody would come na aseme ni aje gallery hivi wanaume Ah, kuna mzee ataoa bwana.
Na hiyo macho yenu unajua ni nini?
Eh? Yangu storage itajaa.
Yako unajua ni 100.
No, yangu itakuteka kwa ile inaitwa cloud.
Yako hiyo.
But if you look at it in a different way, imefungua macho ya watu sana.
Yeah, sana.
Watu wamerealize we, first of all, tafuta pesa, kuwa light skin, kizungu haimata, na bedsitter pia si issue. So 90 days rule ni wewe.
Lakini unajua
Wewe pia unafanyanga 90 day rule?
Hiyo inamaanisha
Eh.
Wakenya, lakini mademu wa Kenya wametuangusha.
Haifai.
90 day rule nini?
90 day rule ni ukikatia dem wanapanga ati after 90 days ndio wanakona kupea.
Oh.
Ati so the first month anakuzungusha, second month.
Oh. Hiyo si ilikuwa kitambo.
Yaani msichana
Oh, siku hizi ni sahiyo sahiyo. Come with me.
bosi, sisi ukikatia msichana, msichana ndiye akuje kwako anataka fare ama Uber. Lakini sasa juu ni msungu ama mtu mweupe, yeye anaenda mwenyewe.
Yep. Anajipeleka.
Alafu Wakenya mmetufanya, vijana wa Kenya wanakufia Russia, si ndio? Alafu wasichana wa Kenya mnakufia Mrussia. Aje kama mimi niende, hey, mimi niende Russia, wananibeba kama nini, mtu wa kushika bunduki, napelekwa Ukraine kupigana vita vya hatari kwa mabomu na mandege.
Wako in solidarity. Hata hapo wasichana wetu pia wanashika bunduki.
But unaona by the way kuna dem hata alishakufa.
Lakini Kenya
Nani?
Alijinyonga, kuna dem alijinyonga.
Hiyo ni theory.
Hapana, alijinyonga si after kusikia huu Mrasha alikuwa na ukimwi anasambaza. Si ndio?
Hizo ni theory.
Hakujinyonga?
Huo nyinyi mnaonanga vitu online na mna nini? You know, it might be true or it might not be true. However, there's no evidence around it. Watu wanasema tu. Ni venye watu wanataka tu story, then watu wanapick. Then also another thing, you know the bullying that has been around the whole thing. You know what the people are doing in that video, they are all grown-ups. Hakukuwa na mtoto hapo. Then it was consensual. The only mistake Mrussia alimake ni kwa record without their consent. But that is a normal day in Nairobi.
Ni ukweli,
It is a normal day in Nairobi. Mi hata nilikuwa naangalia mbona watu wako worried. Me, I know people who do worse. Nikola, I know even women. Unaangalia huyu mwana huyu dem akona unaenda kumeet bosi mwingine unamsalimia kama mjui sasa. Kama mambo mimi naitwa uko zile mimi naitwa Obinna, lakini sio ulikuwa na Dappaman jana. Mambo hata TikTok yenyu tu hiyo. Si mnaona venye watu huyu alikuwa sio na date huyu, huyu sijui amegeuza huyu sijui nini. Watu wanalia online. It is a normal thing, it's just that we are record. That's why naambia wase be very careful.
Yeah.
Maswords watu wana cross hapa. Davido, Korir, Katiang.
lakini pia imetuonyesha kitu.
Kevo, Dappaman, Katiang, Katiang.
Hiyo kitu mimi naye wapatie tu Davido tuone, imetuonyesha ni kama watu hawana taste huku nje.
Yeah.
Akina nani?
Watu kila mtu ako na taste, ni venye taste ya watu iko different.
Yeah.
Usibelieve that taste yako ni taste yangu. Everybody, musie dharau taste ya msee. Kila msee ako na taste yake. Then also people look for different things in women. Kama Mrussia ni kama alikuwa anaangalia tu experience, hata hakuwa anaangalia ati oh nataka sijui nini whatever. Ni venye tu Davido naye kama wewe si light skin, ni ngumu sana achukue kando yako.
Davido anataka haga nyepesi.
Hey, Jesus.
Hiyo ndio taste ya Davido. Ruhaga nyepesi nyepesi.
Dappaman language.
Oh.
Tulikwambia mtoto anaua chiriba.
Yeah, so different people have different desires and whatever. So hapo Adam Russia tu afanye tu mambo yake. Akipenda saa zote nini hiyo tu mambo yake tu.
We?
Okay? But nyi ukae tu
Na bosi.
But mi nataka government at least sahii ipime watu ikiingia hivi like au Marussians isikuwe rahisi kukuja.
mkijua.
Mi niliangalia hiyo list.
Serikali kweli imechukuaje hii maneno? Mosiria rada?
So serikali inaingiaje hapo?
So Mosiria
Mosiria.
Mosiria anaingiaje hapo?
si serikali.
Katibu wa Mosiria. Unajua angekuwa ni Mkenya amerecord hiyo vitu.
Mazingira.
Hiyo mtu sasa angekuwa hata amepewa mururu 5 ya maragu.
Ungekuwa unasikia, oh cancel, get fire them. Nini?
Lakini sasa mbona sasa ni mtu mweupe hatujaona hata maneno sana.
Na actually umeona wanaume ndo nablemiwa. Ujaona wametugeuzia sasa hilo ni makosa.
Sisi ndio wabaya.
Wewe unaona makosa ni yetu?
Na si ndio? Yeah, men.
Aje? Aje? What's the makosa for Kenyan men kwa hiyo whole situation?
Si Kenyan men.
No, ni Kenyan men wanakuwa blamed. Hata wewe uioni?
Naona tu kuna tu vitu pia ukifanyia mtoto wa msichana wa mtu, jua tu you personally you have a kid, you have a daughter.
What if that person, ali person does not have a kid or a daughter?
Ai, hiyo ilikuwa GBV.
Mwache kudanganyishia GBV kila saa, GBV GBV.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya lakini.
Nyinyi mnaekea GBV sana. Mtafanya tu vitu ati GBV, mnafanya vitu ati GBV.
Yeah.
Serikali ichukue nini? Mosiria.
So wale wenye Mosiria si serikali. So wale wenye walikuwa ni socialite.
Ah.
So wale wase wenye walikuwa hapo na wamesema rumors that the Russian guy had HIV and everything. Ending your life is not the solution. There's still life after that. Let's stop stigmatizing HIV because there are also people wenye wamepata HIV not just from sex. Other people got it from birth, accident, blood transfusion and the rest. So meza tu dawa yako na ucheze safe.
Unajua kuna mtu alipatanga nini ukimwi juu kwa mfano niko nayo. Kwa mfano niko na ni mfano. Msiseme niko nayo. Lakini kwa mfano niko na ukimwi, nimekunywa kwa hii gilasi. Alafu Pamela akunywe pia hapa.
Si unajua siwezi kunywa.
Ni mfano.
Sitaki, siwezi kunywa.
Niko na ukimwi, alafu mtu akuja akunywe kwa hii gilasi yangu. So unajua mtu pia anapata ukimwi.
Nope.
Moving on swiftly.
Ama tulisoma
Nimewambia we might be thinking anapata ukimwi aje?
si mate imebaki hapa.
Hapana, hiyo si nini. Okay, if you want to get HIV, it's blood through blood transfusion or sexual intercourse.
Hivi tu tulisoma kilasi.
You understand? Are we together, Dappaman?
Unprotected.
Yeah, unprotected sex. Unanisikiza? So vitu kama hizo. Or using
Kumbe D minor ina unaona ungemaliza high school hatutoke na E yako.
sharp objects.
Hiyo vitu najua, lakini sasa exchanging saliva.
Inasaidia. Sharp objects. No.
Ama hiyo haikukua kwa hiyo topic.
Unless you have an wound.
Undi ni nini?
Very good.
Uko na wound.
Ni nini?
Like kama semeaje?
Pamela, mlambane tu mdomo, fua tu direct mnalambana mdomo, mate mna exchange. Upati ukimwi?
Basi huyu hazifunzwa. Hata walimu nikawa walichoka na wewe.
Dapa, ulifukuzangwa shule? Kuwa tu honest leo kwa hii kipindi. Ni wewe uliwacha?
Sikufukuzwa shule.
Ni wewe uliwacha ama ulifukuzwa?
Wapi? Primary ama high school?
Zote.
Si ulisema hukufika high school?
Primary nilimaliza.
Aya, high school.
High school nilikaa wiki moja.
Mbona ulifukuzwa ama uliacha?
Ulifukuzwa ama uliwacha?
School fees.
Uko sure ni school fee?
Ulifukuzwa ama uliwacha hata kama ni school fees?
Acha nikwambie, unaona school fee ya high school bosi huwezi fukuzwa alafu uende bila kurudi.
Wewe unajua venye usimalize hiyo story.
Mimi nilibaki na nini, upewi certificate, form 4 upewi certificate.
Usimalize hiyo story. Unajua kwa nini nilitoka? Haujui. Lakini sasa mimi nakufunza hapa, exchanging of saliva can cause HIV transfer. Mlambane tu mdomo fwa utapata.
Okay. Can we continue?
Umekubaliana naye ndio tuendelee. Tusiruke topic.
Hapana, hiyo unafunza watoto vibaya.
Pamela was telling you a very important point, but ukai dismiss.
Yeah.
Kama uko na cut kwa mdomo, uko na kidonda kwa mdomo that inapitisha damu, then pia uko nayo, damu zenyu zishikane. That is when you get saliva. I think we were told, I think it's like 20 liters of saliva or something like that. But saliva direct, unless iko na some particles of blood that has, na pia uko na, you get. You don't just get it like that. Lakini sijasema sasa mwende mulambane mulambane.
Mwalimu hata alisema mukishare choo. Ukienda kwa choo yenye mtu wa ukimwi ameenda.
Hii ni shule gani? Bro, you can eat with the same spoon that mtu wa HIV amekula nayo. You can use the same cup, you can use the same plate.
Yeah.
It does not work like that.
Nasa huyu mwalimu basi alinikosea.
You can even wear the same clothes.
Hiyo pia alisema tusishare.
Which year was it?
Ni kitambo.
Exactly. So back then when HIV ilianza, watu walikuwa na hizo theory. Hata tu ukisalimia mtu wa ukimwi utapata ukimwi sijui nini.
Yeah.
No.
Tulikuwa na watu wawili kwa kilasi wako na ukimwi.
Hapa anafunguka.
Walikanga kona yao huko. Walikaa kwa kona yao huko wawili.
So mnaona, that's called stigma. You are stigmatizing them. In fact, you are bullying them and you are harassing them.
Yeah, unawatukana saa hii.
We nyamaza boss njana.
You know, HIV is just another virus, eh? It's just that now it weakens your white blood cells. Then it morphs into AIDS now.
Oh.
Then once it is now the acquired immunodeficiency syndrome, now that's actually people don't die from HIV. People die from other magonjwa zikikam na white blood cells hazipigana nayo.
Kama presa, alusa. Sasa mimi sasa nilikuwa na ukimwi na alusa yangu. Ai, maiti.
It doesn't work like that, Dappaman.
Sasa magonjwa gani?
Si blood, ukiwa na blood O ndio huwezi shika ukimwi kwa haraka. Juu mimi personally mimi ni wa blood O.
Kama utaki kushika ukimwi kwa haraka, abstain,
Of which I'm doing.
be faithful,
Ai.
Yeah.
use protection. Sawa, hapo tu is the only way utashika ukimwi kwa haraka. Na pia ukihave it na mtu mwenye ana, which ni ngumu sana pia kujua unless mupimwe after every 3 months. So 3 months una relax, 3 months una relax, the third month mkienda after 3 months tena ndo so una confirm sasa ndo sasa mnaenda. Lakini mchezo wenyu mnafanya hapa leo kuna footballer, kesho kuna number 9, leo unacheza na defender.
Wamesema stop counting ceiling board.
Kanyaga shingo huwa. On that note, Nyako amesema she does not find men attractive.
Yeah. She want to join ladies.
Hebu cheza hiyo video.
I don't find men attractive anymore. First of all, after staying 3 years alone without dating nobody, and then comes along a woman, and this woman tells me, "I love you." And I have never thought in a million years I can even have feelings for a woman. I always looked at gay relationships as, Jesus, what are these people doing together? Imagine it is possible that you just one day find yourself hating on the normal gender you have dated for the rest of your life and just turn those feelings towards your fellow women. And you know what? The guy I'm talking about, huyo mwenye alinitemea mate kwa uso, I went to visit him yesterday and he is so broken and ako na hii a glimpse of hope we can be a thing. We can never be a thing. I think that part of me dating men is just switched off completely. Yeah, and now I have feelings for women, and I have this girlfriend of mine who loved me to death, but I cannot love her back. She has loved me for so many years, but I cannot love her back. I know I've been so mean to give those feelings back, but I cannot love her. I have my own reasons why I cannot love her back. And for now, I am hurting so badly, emotionally. I'm confused literally. I just want to cry. And I don't want a man to comfort me in this pain that I'm currently going through. It has been a roller coaster of so much emotionally. It has costed me so much for the past 3 weeks. I don't know if you guys, you study how I behave. Study how I behave. I don't do the things I used to do. Sometimes I used to break down. But I hope I will get better. I hope I will get better.
Okay, ndo hiyo. Mambo ni live.
Nataka kujoin na kina Emma Shir.
Na popular.
Pamela, it is true.
Mwite tena alafu uone.
No, but it's true. You breathe.
Hapana.
When ni unakuwa defensive.
Na mbona ameshinda kuita jina la mtu?
Sio the
Ndio team.
most relatable example.
Nyako akisema hivyo hajamaanisha
Damu unajua anaweza pigia Popular ile time unatoka job kushika kutandike.
si niko na fair. Nyako akisema hiyo video jamani, Nyako akisema hiyo video hakusema anaenda wapi.
Aha.
Mumeona video hajasemako mimi nitaka kuenda mrengo gani. Pamela Waeli ndiye amesema mahali Nyako anataka kuenda. Sisi tuseme aje?
Si alisema hivyo. Anataka kujoin na kina Emma Shir.
Sasa
Na hata by the most of the videos ukiona anauliza kina Emma Shir, how does it test, how does it work? Kuna ka feeling ina feel aje hapo. Yeah. Ama bosi, what can you say?
Nothing. Nothing, to each his own. To each his own. Kama huko ndo penye Nyako anaenda, we support you.
Yeah.
mi kwanza niko nyuma.
Yeah.
Kama anataka fare ndachanga.
No, wao hiyo mrengo anakuwa na do sana. Hata hitaji hata fare.
Vibaya sana.
Ah.
Huko maziwa iko, jaribu. Forex. Yeah, but that's a very interesting occurrence for someone. Can you be? Unaweza kuwa lesbian?
Maybe kama naweza kuwa tu si by the lesbian si mbaya. Me, I'm just telling you the truth. Nyinyi mnachukuanga ati oh lesbian, mtu lesbian ni mbaya nini nini. Hakuna kitu mbaya na lesbianism.
Oh.
I think maybe mnaonanga because hakunanga tu mimi like I support those who become lesbians.
Oh.
Na wa support.
Bosi, panya iko kwa friji yangu, nikiweka chakula ikai. Chakula ni kama panya iko kwa hiyo friji.
Nimejua dawa hiyo panya. Wacha kuweka chakula kwa fridge.
Yaani si ndio?
Wacha is nini?
Ukiweka hivi dakika 10 ziishi, hakuna.
Yeah. Unarudi kufungua kuangalia.
Sasa hakuna, unaweka hivi mandasi, unaweka hivi
Usiweke chakula kwa fridge.
Dawa hiyo panya ni nini?
Niko nayo nakwambia.
Sawa.
Umesema you don't mind.
Yeah.
Mambo ikichemuka. Kwanza sasa hivi venye kunaenda hivi si ujaribu hiyo side. Dappaman, can you?
Siwezi.
Kukua nini?
Lesbian.
No, he's already lesbian. All men are lesbian. But unajaribu
Mbona niangalia?
kukua
Simu tu? Hapana.
forex.
Haya, hapana.
Utaki kununua gari ya green, ya blue?
Wacha tu, wacha nitembee.
Utaki kununua gari ya blue?
Mbona sema gari ya blue unaongeaje Jomosh?
Kwani Omosha ako simu tu? Hey. Omosha ako wapi?
Omosh, Pamela amekupiga kastray.
Oh, Omosha ako huko.
Wapi?
Ah.
Anitafutie client.
Ai wewe.
Si huyu ndiye anasema gari ya bluu imetoka wapi?
Wewe budi acha kunishika shika unaharibu OTC.
Gari ya blue imetoka wapi?
Nimesema tu.
Mbona usiseme ingine?
Aya, gari ya pink basi.
Unajua mi nikienda hiyo mrengo watatumia tu chakula kunipasua.
Hata mimi nikienda hiyo mrengo, unajua mimi wasichana watakuja wote. I'm sure.
Kwa nini?
Unaona kuna mwenye alishani text hapa hadi pop akamtukana akamwambia Pam yuko straight. Ati hey, I like your hairstyle. It's even more than some men. Wow.
Your hairstyle it's more than some men.
Yeah. Yeah.
So hairstyle inaingilia wapi kwa
Wow. Nikinyoanga hujai niona. Alafu nivae zile track baggy baggy. Alafu nivae ka sneakers. Na nivae matopari.
Hii ni ulele inarembeshwa hivi.
Mbona pia mimi naona ni kama Pamela anatamani ushaanza kujipanga.
Hapana. I'm just, no, I'm just nasemanga tu. Most of them wanakonga inbox. So this is what I want to tell you. Me, I'm a straight lady. Yeah, I'm very straight. Yeah.
Mi nimekuambia boss, tena mi najua.
Tuambie mi ni straight.
Mi najua maneno yako.
Just tell them.
She's nani
Unaona kama hao wanaume gay wa Uganda waliambiwa wazae.
tena wamepewa duration. Na hata mi nimengoja.
10 months.
Unangoja nini? Like you really think it will happen?
Wacha nikuulize. Nini inaendanga wapi?
Nini?
Si wakifanya hiyo vitu. Sipamu inaendanga wapi?
Anas. Kwa Anas.
Hey. Hey, hey. Language.
Mimi sijasema kitu mbaya, nimeuliza unijibu.
Hey. I don't know. Mi niko hapo aje?
Na si nimemjibu.
Asha kujibu. Let's move on.
Sasa swali lingine ndio hii.
Hey, hey.
Sishaingia kwa tumbo. Si reproduction system inachukulia hapo mkondo.
Eh?
Ndipo sasa mtoto ajitengeneze.
Acha nikwambie, unaona palipa gay wana nini inaingianga na palipa boy and girl inaingianga, it's not the same.
Huh?
Malisa, alafu niambie ulijua aje?
Okay, if you want to give birth, wewe si uko na eggs, Beverly ama nani si ako na mayai. So hizo mayai zinaenda kuungana alafu zi break ndio watoto wakuje pamoja. Ya Skola, Beverly na yako.
Ona.
Saa ya huyu what is I'm explaining?
Can you explain? Ati? Ebu explain to me, mtoto anazaliwa aje?
Okay, walisema hivi high school mayai ikiguzana yangu na ya mwanaume.
Okay, mimba inashikwa aje? Hey, Hizi ndo akili mnavuka nayo barabara.
Bosi, mimba inakuja hivi. Mtakutana. Kwa mfano Valentine, si ndio? Watu watakutana, wakunywe soda, wakule ugali.
Dapa, dapa. Let's just get to the process.
Yeah.
Sasa
Ya toka day, toka huko. Ndio upande tuktuk, upande mat nini au umeshafika kwa nyumba saa boom. Let's go.
Haya, wameenda kwa nyumba, si ndio?
Nishakwambia tuanze tu.
Okay. Wamebaki, wametoa nguo. Wamebaki uchi.
No, wanataka ile ya
Hey, hey.
Si
It's fine.
science.
It's fine.
ndio hiyo?
It's
Oh,
Ah, hiyo si ya
fine.
science.
science.
It's fine.
Haya ndio hii.
Let's continue.
How you can make a
Haya.
Let's continue with the next converse.
baby through birth.
Utasikia hii. Hii utasikia. Wanafanya tabia mbaya.
Haya, alafu
Wanafanya hiyo tabia mbaya, wafanyange na nguo. Kushafanya tabia mbaya, mmoja ana release sperm, alafu mwingine ana release ovum.
huyu mwingine pia. Alafu wanashikana mayai, mayai mingi.
Zinakutana, zinatokanga mingi mayai kama chura chura rudogo hivi, runatoka ringu na kopo ndo mtwe.
Mayai hizo zinaitwa ovulation.
Hiyo inaitwa hivyo. Sasa zitakuja mingi sperm, alafu hii ni mayai ya msichana.
Yeah.
Sasa kamoja katatoka huko, ripa, kamoja ndio kanapasuanga, sio zote.
Zipige za kijana.
Ukipata mbili tatu zimepasua, zimegonga once, hiyo ni mapacha. Unaona?
Alafu zikishakutana hapo ndio the child start to make it.
Haitwangi child, kuna jina inaitwa sijui ovulation.
Si ovulation.
Ovulation hapana, ovulation ni after msichana ameenda period, amemaliza, sasa anaanza kuenda ovulation, anatafuta
Inaitwanga nini? Moist but fetus.
fetus, hiyo ndio sasa after sasa mayai imepasua, after 2 weeks unaanza kuona filters yako.
Fetus. Si filters, fetus.
Yako.
Womb.
Unaona?
Alafu inakuja kwa womb. Then si womb.
Kwa tumbo inaenda kwa hapana. Saa hii inaitwanga saa hii.
Womb. Si sai.
Pamela.
Basi sasa tumejaribu.
Umepata hiyo story.
Si tumepata?
Yeah, mmejaribu.
Lakini sasa unajua tena mtoto sasa ndiye akue sasa mtoto lazima kumwagilia.
Sasa unaona hizo vitu umesema zote, tulikuwa tunaongelea about gay. Sasa gay iwezi make mtoto.
Sasa ndio tunamaliza hii, ndio turudi kwa gay. Sasa bosi, unapatanga mtoto wewe ndio ulipeana mimba. Msichana huyu anajua tu vizuri hii mimba Dappaman ndiye alinipea. Lakini mtoto amesaliwa kevo, masikio kevo, mdomo Davido, mapua Koriri, forehead sijui nani. So unapata huyu msichana wewe ulipeana mimba, lakini si kuna kumwagilia. Ukipeana msichana wa mtu mimba, mwagilia, mtoto atakufanana. Make sure kila wiki mwagilia.
Hey! Dappaman.
Kwa sababu nguvu
Sikiza,
Dapa, Dapa.
inasindananga.
sikiza, sikiza. Unajua
What did we say about thinking and talking? Do you remember? We said?
Think before you talk.
Uh-uh. That's not the way we said it.
Hear and think and
Pamela, tulimwambiaje?
mi si uniambiangi because mi na think direct.
We said not everything you think.
You talk it.
Hey. Hey. Moving on swiftly. Hapa nimerealize we have a lot of... Hey. Ati mtoto anafanana Okay. Ngoja. So gays wanakuwaje pregnant, Dappaman?
Aya, sasa gay wameenda wamefanya tabia mbaya. Obvious watafanya hivyo. Chani control. Nisi think loud. Amefanya hivyo. Ndani. Si bado inaenda kwa nini?
Hapana, hiyo inaenda kwa nurse.
Ai.
Sinaingilia kwa anus mpaka kwa tumbo.
Language, language, language.
Ile okay. Ile ya msichana inaingia huko kwa ovum huko, si ndio?
Ovum ni nini? Ovum si ni hiyo fluid.
Inaingia kwa umbi ya msichana.
Inapasua ovary.
Kwa msichana, then hii haingii huku, inaingia huku.
Hata msichana ukifanyana naye tabia mbaya nyuma, anashika mimba. Hujaijua.
Nyuma ya msichana ni tofauti na nyuma ya kijana.
Itapata mimba, itaingia.
Bosi inapata mimba.
Itaingia. Kwani inaenda wapi?
Miss L na boyfriend wake.
Wanachamba watu TikTok vibaya sana. Wanatukana watu. Wametukana Ashley Wambo. Wametukana Nyakwara. Wametukana Beggars.
Wamesema wao si team Tappers.
Okay. Ebu let's play the video.
Anabenta bado anapanda lift nikaa anaenda mall akienda kwa nyumba bado. Bado bado bado. Nimeona msilinganisha na wasichana wa tap tap. Ah ah. Mnanionanga tap tap? Ha? Wambo Ashley.
Huo ni nani?
Yule ako na watoto twins na amezaa mwingine.
Sasa huyu ako na nini? Kasi watoto.
Wambo yule
Okay, si ni wa Nicholas Kioko.
wa Nicholas Kioko.
Kama si investment ya watoto ako na nini?
Na Cindy.
Nyakwar mwenyewe anaishi Kayole.
Na Cindy.
Si ndio upi?
Cindy Ribon.
Mwenye anachagiwa hapa TikTok ndo aishi. Kasi TikTok angekufa.
Hata nyinyi mnajua kuna watu hawezi ishi bila TikTok. Mimi personally can. How often do you normally see me on TikTok? Nihan bado ako juu ya nini kanyonde juu ya apartment.
Ati mziza.
Na Sieku sijui anything kumhusu.
Na si kwa kuna kitu ako nao.
Na Sieku sijui. Cheryl bado, ya bado anapiga masomo huko kwa uwanja ni
Tigilo.
Gilo ni mgani wa Samir?
Huyo hata tuongee mambo yake.
Nina nani? Ako Koval naye ako na class.
Msitulinganishe na watoto bwana. Unajua.
What started the beef?
Ni wao tu. Wao ndio walianza na huo chala wake. Walisema don't compare me guys, I cannot be compared to some of the TikTokers. Hata Nyakwar Janeko yule ni Wakayole.
Nyakwara amejua hii story? Ameongea?
Aliwatukana. Chala masikio inakaa kama ile ya sungura. Mbona unacheka? Inakaa ukweli.
Nani mwingine amerespond?
Cindy.
Aya, ndio video yaye hapo.
Yeah.
Venye we ni mfupi kama nyundo, filter imekuosha mpaka guys alinianza, mtu asiniambie. I was minding my business. Acha nikunywe wine ishike. Miss Ella, enda uji nini kwanza kuwa mrefu. Hati sijui I don't beg on TikTok. TikTok hainilishi. Jina yangu ilitokea wapi? We mama marehemu. Siwai niongelesha guoko. Za ukuwe mama ndio uniite ujinga, hizo ujinga tinaombaomba.
Sheldon, I hope unacheza na tit, tit, tit. I really hope Sheldon unaweka tit kwa sababu usipoweka tit. Hey. We? But do you think they are the same as Team Tappers?
Yeah, of course.
How?
Si kila mtu anapata pesa online. Unaniambia you are not team Tappers na usiku the whole night mko na bwanako TikTok kufanya nini?
Wanasemanga tap tap the screen.
Hawasemi, lakini wanacheza maybe gift ama wanakaa hapo, people watching them.
Oh.
That's the way of getting money through TikTok.
We pia ni Team Tapper?
Akishaka kitanda.
We pia ni Tappers?
Acha nikwambie kitu moja mdosi. Unajua Pamela anaongea tu bora ameongea.
Oh, Pamela.
Pamela.
Oh, Pamela huyu.
Huyu tu wetu.
Anaongea bora ameongea.
Kwa sababu nini?
Oh.
Pamela tuseme amepunguza kutap. Lakini angekuwa anajiona pia alikuwa na tap. Wacha kusema ati Miss L na Chala sijui ni tappers.
Unajua huyu hata hakuwa anasikia kitu mtu watu tunasema by the way.
Nimesikia ndio maana nikasika gila ya bujuisi. Wacha wafanye. Wakiona inawasaidia wacha wafanye. Sinyakwari asa jibu sawa unaingilia hapo aje? Wewe inakuumia wapi?
We ni Team Tappers?
I was.
Na wewe?
Ah, no, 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 no.
Mnafanyanga nini live?
Huyu ndiye ameniita kwa live yake.
Before that, unaingia live saa 8, huyu anaingia live saa 8 usiku.
Nowadays no.
Hata mi nowadays hapana.
Pamela.
Once maybe.
Pamela.
But nowadays hapana bosi.
Mnafanyanga nini kwa live ya TikTok?
Mi maybe if mimi maybe nikiuza venye sahi kuna mabags nauza, maybe nikiuza once once. Yeah.
Okay.
Maybe yeye.
Nani? Na usanga bag?
Si unafanyanga nini live?
Ah ah.
Beba tu.
Saa 6. Bosi umewahi muona saa 6 ya usiku akilala kwa kinini?
Tuna dance wimbo za Inda.
Haikuwa saa 8 za usiku. Ilikuwa mchana.
Haya.
Pamela, we usa tu bag, wacha kunipea mzigo yako.
But mi naweza sema unaona hiyo mambo ya live, bosi hapo nayo umesaidia. Mi personally umenisaidia hapo kwa live. Juu ingeendelea hivi mambo ingeenda vibaya. Yeah.
You know what you guys don't understand? When nikiambia reduce going live. When you're live, you can say anything because you don't have an agenda. I'm not saying don't go live. I'm saying when you go live, have an agenda. Nimeenda live fanya nauza bag. Ukimaliza kuuza bag, toka live. Lakini umeshinda tu live tu. So just talking with people nini. If you have the chat with the people, say let's say I'm doing it once a month with the fans nini. There's an agenda. But kama uko tu live tu saa 8 usiku uko live, kesho saa 5 uko live, nini live, hapo ndio inafikanga tap tap the screen, follow the top gifter, nini nini. Then kidogo kidogo umepata na mtu, umeweza kutukana na mtu nini nini, you're giving yourself a lot of room for mistakes. Reduce hiyo live za saa 8, mnafanya kama nimeshalala, mnaenda live. But unajua kila mtu ako na maisha yake. Watu wapige tu daba man, unamuona ameenda saa 8 usiku ako hapo naenda.
Ah, bosi saa 8 hapana.
Nyathino bena, jamaa anakuwa hapo anaweka volume nyingine ana change.
Bosi ilikuwa saa 5 za mchana jamaa. Ikwako usiku ya manane hiyo jamaa.
Kuona sana. Usijiweke kwa huyu, huyu ni team tapa, huyu ni tap tap. Huyu akiwa na popular hapo ameingia kwa live nini nini. Mambo yake ni live. Yeye anafanya kazi huko. But hata nyinyi mnatoka huko mnataka tu kurudi huko tena kufanya kazi huko. Haya, to each his own. Watu wasukume sukume tu. Muendelee huko. Tap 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 tap. Leo niko meeting. Nikasema wanafanya nini? Naingia tu hivi TikTok pap. Naona Pamela na Dappaman. Alafu Dappaman anasema wacha bosi akuone uko live.
Mimi
Nako kwa hiyo live.
si yeye ndiye alikuwa kwa live yangu.
Ati wacha bosi akuone uko live na nako hiyo live.
Na yeye ndiye ako na hii account.
Sikujua amenimulikisha simu.
Ati au umeweka filter gani?
Anadanganya.
Ati filter, wacha ni change filter.
Yeye ndiye alikuwa na hiyo.
Wetu unajua sawa.
Hadi nikakwambia utapatwa, ukasema ukweli tutapatwa.
Ni kama tu kuiba simu ya mtu alafu simu inakupiga kamera kaka, wesa ndio muisi.
Muliona huu boy mwenye alifanya demu yake akashikwa, then akaenda kumproposia. Lakini hebu check hii video.
She said yes.
Watu wamekujia wamefika. Simu yako si nimekupea? Na twende. Before bwana afike. Enda tu pole pole kama usiende kama mtu anataka kutoroka. Unaenda mbio sana.
Shida ni nini? Shida ni nini?
Wewe tu. Tunauliza mambo ya pesa utuambie.
Pesa.
Uko kazi.
Niliona this is the right time. Nilipokuwa sijui kitu chochote ya kukwambia, I've been with you. Kuna time situation zinakuanga ngumu kwa maisha yako na upate no help, lakini I promise nitakuwa hapo kukusaidia. Wakati utapata kuna ugumu, utaona maybe uko peke yako, lakini I'm still there. So sijapata wakati wa kukwambia I love you, lakini saizi I love you na I love you from deep, deep my heart. And I promise nitakuchunga, nitakaa na wewe katika maisha yangu yote. Please, nikubali be my wife.
Kwani si uangalie mtu yako mama?
Please. Please.
It is love.
Oh, love, oh, my baby, my baby.
Please.
My baby.
Wapendanao leo ni Valentine.
Police station.
Lakini
So this guy amepanga dem akakuwa arrested, then anaenda kumproposia kwa police station.
hiyo sasa ndio true love. Hiyo ndio mi hata mi siku moja nikipata mtu ndafanya hivyo.
Surprise.
Hiyo mi nakuonyesha nimekupenda.
Siku moja uki
Akipata mtu.
Kwa Valentine ya next time ndafanyia hivyo wangu.
oh, utakuwa na huyu wa sahi.
Sijasema hivyo, we unielewangi.
Oh, sorry.
Unaweza hiyo ndio true love.
Oops, true love.
True love. Unajua si jamaa hakuna njia ingine nyangeonyesha anapenda huyu msichana. Akapanga sa siku ni kupiga nini bonge la surprise.
Ni bonge, hata hiyo sio bonge.
We kama demu unaionaje?
It was a good surprise. Mi kama wenye hatuku surprise ama kupewa anything for Valentine.
Okay, I'm clearly talking to the wrong person.
It was good. Sina tu iko sawa, iko sawa.
Oh, okay.
Yeah.
Huyo jamaa anahitaji tu apigiwe makofi. Huyu hata men's conference asiaienda. Na akiwachwa pia kuja atuambie niliwachwa. Tena atafute tu hao maaskari hao. Tena
Wenda wamsaidie kumshika.
juu, hiyo ni expensive surprise.
Umsaidie ku break up.
Bana.
Expensive surprise juu.
That one, I think that one was better than huu dem mwingine alipata machocolate na akazitukana akasema azitumii, sijui is bad gift. Hebu check hii video.
So this is the gift I got or I've gotten for 2026 Valentine's. Ice cream, these are biscuits, chocolate. I saw some chocolate here. Yeah, hapa kuna chocolate kadhaa. And a nice cup that naweza tumia, of course, any day. And the chamdo here, it is a non-alcoholic. Mimi sikulangi hizi ma chocolate na ma biscuits na ma ice cream hizi zote. Mimi naendanga kwa gym, right? So it's unlikely nitakula hizi vitu. Zitakaa nitapeana ama zikae kwa fridge sijui. So mwenye amenitumania hizi vitu ametembea miguu akaenda Quickmart akaona mimi sasa nafaa ninunuliwe kitu kama hii. Hiyo ndio inaitangwa lack of kweli effort. Mtu hata hanielewi, but anafikiria that sasa unajua that mimi naweza mdate or whatever. Men out there or people out there, can everybody learn to put effort into buying presents? Ukinunulia mtu kitu, muelewe ni mtu aina gani kwanza.
So huyu naye alipata mazawadi lakini tena akablast akasema hizi ni zawadi gani hizi? Umeinunuliwa anything for Valentine's before?
No.
Forget ya jana. So hujainunuliwa anything for Valentine's. Okay, mwanaume ambaye kutreat.
Yeah.
What did he do? Like the best day. Tell us about your best date that you've ever gone on ama best treat mwanaume ambaye kufanyia.
Kunilipia rent.
What a short story.
Kunilipia rent.
Okay, apart from kulipa rent, yani siongee juu ya pesa ila kupea sijui lipa rent nini, yani treat.
Hapana.
Hakuna. What's the best treat umeifanyia dem?
Mimi nilimpeleka mahali tukakula ugali kwanza na samaki na kuku, alafu wakaleta ujipawa ilikuwa hapo.
Samaki na kuku.
Kuku ya kienyeji na ugali ya muhogo na samaki.
Samaki pia ilikuwa kienyeji, I presume.
Samaki ilikuwa kienyeji imechomwa iko na njugu na mrenda ndani. Unajua hii ni kitu ya maana sana. Alafu akaleta ujipawa. Alafu sasa afuta hapo hivyo, huyu msichana nilipeleka kwao ng'ombe ndama, lakini bado akaniwacha.
Uliendea ndama yako?
Ndio napanga saa hata ilisaa. Mama yake alisema akiniona huko miguu sirudi nayo.
Okay. Okay. Sawa. So, what do you think of udem kublast hizi flowers, hizi chocolates and stuff?
Hiyo nayo ilikuwa mbaya. Chukua fanya hivyo.
Oh, niko na nini leo? Lips imekauka. Hata dama manaizi niambia. Si useme lips imekauka.
Ndio nilikuwa nataka kusema.
But ungeniambia lips zangu zimekauka.
Unajua naye kuambia
Wewe unaangaliaje lips zangu?
mwanaume mwenzako eti mbwe
Na wewe unaanza kuangalia lips zangu pia surely.
bosi lips imekauka. Ai.
So unaona huo dem hapo naye number one alifanya makosa because anything that you have been given, especially by your person, you should always accept and appreciate it.
Pamela, who's talking inside you? Ni nani anaongea ndani ya Pamela huyo? Hebu rudisha Pamela wetu hapa.
Mimi nasema tu the reality, si ndio?
Tena unaniuliza. Mimi ndio reality yako.
So ni hivyo tu.
Nini unataka tu kufight? Pamela is not even fighting with you.
Imagine leo tu niko na zangu, I don't want to fight the man.
Seti si don't want to fight. See so what is here. See no.
So ni hivyo tu like yeah.
Okay. Dapa, unaonaje huyo dem akisema hizo mazawadi kidogo ziko useless?
Saa zingine sisi kama wanaume tusifanye kitu tujaambiwa.
Good. Hapo, wachia tu hapo.
Acha niongeze ya mwisho.
Unataka kuharibu?
Ikiharibika haribikie mbele.
Okay.
Chocolate sio ya kupea msichana siku ya nini Valentine. Kuna masiku zao za kuwapea. Pengine msichana alikuwa hivyo na hakupata hiyo chocolate.
Ni siku gani ya kupeana chocolate?
Msichana akinyesha, pea ye chocolate. Kiramu zinataka chocolate.
Oh. Cramps zinataka chocolate.
Wanaumwangwa huku.
Si magnesium from banana.
No, afuta dea nao. Chocolate alafu safuatisa stima.
Actually, you know chocolate ndio inaongeza.
Hapana. Nanye.
Wewe unatumianga nini ukinyesha?
Mimi kinyesha?
Eh.
Ah, si ugali. Nikianza tu kusikia kiramu zinauma nini nini, napika ugali kubwa sana nakaa nao.
Okay. Okay.
Alafu nalala kwa floor tumbo tupu.
Okay.
Huyo chali alifukuzwanga.
Oh, ule wa asubuhi ule. Sio ilikuwa oh, ule alikuwa anatembea.
Alitoka na
Hebu cheze hii video.
hapo ilikuwa Savu ama wapi?
I think ni Savo. Ongelesha Dappaman.
Ah, sio mimi.
Tabia zake hizo.
Wenye
Kevo. Kevo.
Oh, ni Kevo ako na hizo tabia.
wakuenda kwa msichana.
Msichana mgani?
Kulala kwa wasichana.
Acha ni, mnajua kuna kitu mnaonanga hiyo shughuli alafu mnaichukulia vibaya.
Si ni vibaya. Unalalaje kwa demu?
Eh, tunachukulianga?
Mnachukulia kitu serious vibaya sana, kwani siku yako kani mbaya ni mbaya tu.
Eh.
Unajua siku ya nyani kufa miti sote kuteleza. Siku yenye umeamua sasa Mungu amesema sasa wewe unaanikwa.
Eh.
Unanikwa.
Wacha nikuambie, kulala kwa demu yako sio vibaya.
Eh. Kitu mbaya ni kulala usingizi 444.
Wacha kulala kama mtu mwenye unalipa hiyo rent.
Lala nusu nusu.
Lala nusu, mguu moja nje na imevaa longi.
Eh. Eh. Lakini huyo mtu usikie tu ngong ngong ngong.
Ai, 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 ai.
Hata kama umelala nusu, utaenda wapi?
Imagine jamaa alitoka hivyo.
Hey. Alafu pia ndio maana naambianga mkienda kulala, ai, mimi siwezi kataa.
Unalalanga.
Seti, unajua sasa sijasema kitu nilikuwa nataka kusema Pamela. Usinipangusa na sijamaliza haja kubwa.
Na si unalalanga kwa mademu?
Unanipangusa na sijamaliza haja kubwa.
Mzee ako na methali zingine. Hiyo ni methali ama ni is that a
Hey, unanipangusaje na sijamaliza haja kubwa?
Haya,
It's fine, you don't have
Hey.
endelea kuhaja basi.
to repeat it 50 times.
Aya.
Maliza haja kubwa.
Mimi sijakataa watu kulala kwa mademu zao, si ndio?
Eh. Eh.
Lakini ukienda kulala kwa, unajua hii place sio, na nilisema ile siku ukienda kulala huko, nguo zenye unavaa zingatia. Jitwike jukumu la kuzingatia nguo yenye unavaa ukienda nje. Kwa sababu yanaweza haribika na kamera iko
Ukienda tenda.
tenda contract. Ako kanguo ako ndio watu wataongelea. Hebu angalia video, nguo gani wa mtu hapa?
Unajua by the way, watu hata watu wakishikwa na wako uchi.
Si bunguyu.
Sijui kwa nini watu wanakimbianga kufunika nini bado lakimbia kufunika uso.
Mimi ukinisika,
Bro, funika tu uso. Watu wajuangi, hawawezi jua hii ni hawajui. Wewe funika tu uso tu kubini. Wacha the rest waone.
ama fanya hivi. Ama ufanye hivi.
Hii hata baada haiwezekani.
Lakini fanya hivi.
Ukifanya hivi kwani wewe ni Eric Omondi? Ila
Lakini pia ina depend na mwili, mkono.
yeah, see that's what I'm saying. Unaweza weka hivi na bado
No. Sasa mkono kama ya ndugu yangu Goliati akifunika hivi,
Goliathi hata mkono moja ra ra. Huyu ako sawa.
ako na outfit full. Amemaliza kila kitu.
Ako na boxer.
Lakini sasa kama mimi, mtaona tu. Mimi mtaona jua mfunika uso.
So funika uso. Pamela, next time funika uso. The rest hawajui. Hawasema ati huyu ni Katrina. Hawatajua.
Lakini kitu ya aibu zaidi ni haga. Hiyo kitu ni aibu.
Aibu aje juu wanaume wapakai mafuta.
Haga. Tunakanga hivi.
Tutochi.
Nyangwiso ndouro. Unatembea tu. Watu walale tu. Mimi na support wenye wanalala kwa mademu zao.
Wanaume wanalala kwako.
Hapa
Kwani mwenye alikuwa na miwa ukiweka kwa we, acha kutuona venye unafikiria bwana.
Nilikuwa kwake.
Ai.
Sisi sio wajinga.
Unatuona mafrr.
Alikuwa kwako.
Tunakaa mafrmbanya.
Akioneni hawa.
Sawa.
Ulisema alikuwa kwako akakuona ukiweka miwa kwa friji yako. Na ukampigia simu baada alikuwa kwako akamwambia babe, si uko hapo kwa nyumba.
Sikusema kwangu, nilisema aliniona nikieka miwa.
Kwani unadhani tu
Naweza enda kwake anytime. Hakuwa kwangu. Kwangu si nilikuwa hapa, nilikuwa na key.
Nick anafanya nini kwako?
Na Caleb.
Na Caleb.
Akale aliacha. Alipata ni kugumu.
Caleb alikuwa anaingia kwa site.
Ilimshinda.
Anagongongo, anasikia tu manduru.
Anapata Timberland ya jeshi hapa. Mguu peke yake, mguu inatoshana na yeye.
Caleb, hebu kuja.
Caleb ilimshinda.
Caleb asema
Caleb alikuwa anaingia anasikia tu "Ui."
hizi visima siwezi chimba hii kisima.
Caleb akasema,
Nataka kuanza foundation, napata niko kwa maji already.
Caleb kuja hapa. Ni aje?
Poa poa.
Ati ulikuwa unapenda sana kwenda kwa Pamela mpaka ukapata slaughterhouse iko busy.
Tulipata Timberland.
Ukalemewa. Ati ulikuwa unakuja kuweka mkono hivi unasikia mwana mwingine pia anashika mkono wako na ndani.
Caleb, sema ukweli, nimewahi leta mwanaume kwangu?
Wacha kuangalia Caleb.
Kwani Caleb ni dem?
Amuulize Caleb.
Hatumai leta wanaume, sie na Nick ni Mamorio.
Sijai mficha Caleb, nimewahi leta.
Awako wana post tu sijapata kama leta.
Eh, thank you.
Wana postingi tu lakini hujaipata kama ameleta.
Mimi naendanga daytime, maybe anakuja usiku.
Oh.
Oh, unaenda daytime ya usiku. Shift.
Sijaileta by the way.
Nilikuwa basi sasa hivi
Kwa nini uliacha kwenda kwa nani?
Ah, ni mbali.
alikuwa busy, alikuwa hapa
Of course alikuwa busy.
Ah, mwambie tu ni mbali sasa hivi penye naishi.
Wacha kumwangalia.
Wacha kumwangalia. Siku hizi ako very busy.
siku hizi ako busy.
Oh, ako busy anadu. Juu si uko watu hapa Monday peke yake.
Yeah.
Imagine Monday for 2 hours, then tunamwacha for the whole week.
Unajua ako busy kwa nyumba, sio nje.
Ah, ah, ngoja Caleb ndiye anaulizwa.
Yeye kwa busy anafanya?
Anatembea tembea tu.
Oh, wapi hapo kwa hao?
Hapana. Napata kama ameenda places zingine zenye pia mimi sijui.
Oh, anaenda ma places. She's on demand.
Kabisa.
Hey, Caleb niongee.
Hey!
Ako soko.
Niongee.
Aya, Caleb, asante.
Niongee.
We know what we needed to know.
So inakuanga hivi, unajua, let me tell you why I cannot bring men kwangu. Ni hivi, unaona venye nilikuwa nazaa mtoto kijana, my mom used to tell me, huyu mtoto kijana ok dwar chilo, mwenye asikia ataambiwa ok dwar chilo, you understand that? So unajua mtoto wangu anaweza enda, anaweza kuja huku anytime nini nini, na mimi niko na kitanda moja, si unaelewa sasa? Yeah.
Okay.
Pamela, acha tu nikwambie kitu ya mwisho. Hakuna mtu ananyonya hapa.
Na si unanyonya? Hii kinyonyi inafanya nini hapa?
Hii ni maziwa yangu na ni maziwa ya ngamia.
Eh, inafanya si unainyonya? Unainyonya ama unyonyi?
Sasa wacha kuanza kutuweka mchanga kwa macho. Unasikia?
Aya, go straight to the point.
Service unafanyiwa kwako. Haulipi hata fare ya kuenda repair.
Aya, unataka kunifanyia we pia?
Aya, nilikukatasanga kitambo.
Na mbona una jam?
Si, mimi ni jamu juu yako.
Mbona unaongea mingi basi?
Ai, wewe kwako. Siwe nilikukata, siwezi jamu.
Aya, mbona unaongea juu yangu sana?
Fanya kitu unaweza fanya basi.
Eh, thank you, acha niendelee kufanya basi. Si services zako.
Yes. Mbona udanganye mdosi ati
Mbona nimdanganye? Wewe umejua hujazaa ndio maana. I'm just telling you the truth.
eh? Sijasa.
Hujazaa.
Unataka nikusalise?
Mbona unizalishe? Nikwambia sina watu wa kunizalisha. Usi, can we continue?
Yes, please. Dappaman, are you okay?
I am not okay. I am not okay.
What's the problem?
She is lying.
Lying about what?
Anadanganya mbwe.
Andanganya?
Surely.
Anatudanganya hapa mbwe nekane huyu. Ai. Unajua ujui Pamela.
Okay.
Boss, ujui Pamela.
Okay.
Unajua one thing with me, mimi sipendangi kujificha ficha ati oh kufanya mimi ni mpole sana.
Sa, nani anajificha?
Mimi si mpole, mimi ni kierere, that one I know. Na kuna vitu pia nikifanya naweza jifanyia. Siwezi kuja nikudanganya usiku Mbona nisikudanganye Dappaman?
Lakini usitudanganye. Mbona udanganye mdosi?
Ah, bosi huyo achana na yeye. Let's continue.
Ukweli inauma.
Ukweli gani?
Hiyo tu.
Wewe venye uligongewa na yule mtu wa hii ajawa. Niliongea? Si Beverly alipost jamaa fulani.
Bosi, tuendelee. Story next ilikuwa?
Niliongea? Did I talk?
Next ilikuwa?
Mbona unataka tukimbie story next?
Sasa si tu
Niambie story ya Beverly.
So Beverly ni mtu wake. Na mama mboga ni mtu wake.
Isma.
Na Beverly ana date.
Pamela, Isma. Tafadhali, sitaki aibu.
Respect me.
Sitaki aibu. Moving on swiftly.
So if you're watching this show and you have not subscribed, unatuangusha.
Niyo subscription yako tunasubiri tu, alafu tunaendelea kuwapatia mshene moto moto. Ukiona nini imefanyika wapi unatuambia, tunakupanga. Alright? Pamela, introduce video of the week.
Yeah. Okay, this is the video of the week by John Kimeu. Oh, it's not by John. Ilikuwa video gani yetu?
And I knew it. I somehow knew she was gonna make the same mistake.
This is the video of the week. This is video of the week by Nizabe.
Wacha tu. All right.
Basi sio tuambie jameni.
Wacha Dapa kupange, all right.
All right. And here is the video of the week.
Whoever loved me, raise your hand. Kai, you don't love me, Kai?
We are back.
Back on swiftly. From
Eh.
Wapi?
here, from here.
Wapi? Fanyanga test kwa mwili yako alafu si tunaona.
Ah, ah. Sina kuonyesha from here.
Wewe unataka kunisika mpaka matiti. Rada yako ni gani msichana?
Niko na rada yangu ni kupea example because you don't understand.
Do example on your body. We will observe.
Okay. Bosi si ni hivyo?
Mm?
Private parts.
Mm.
It starts from here, from the shoulder
Mm. Mm.
to the lumps.
Hapana.
Yeah, okay. How do you call magoti in English?
Hebu anza na head. Hebu anza head. Mm.
Head, shoulder, knees, and toes.
Mm. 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 Did you get your answer? Did you get your answer?
Head, shoulder, head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees.
Hujaipata bado? We?
Knees, knees,
Nikisema kuna watu walipita shule.
knees.
Mm.
Juu shule kuna tu watu walienda kusoma na kuna watu walipita tu shule. Ndio hao wa kupitia shule.
Wewe si shule gani ulienda?
Hii ni nis, sio lamp.
Sasa unanigonga.
Nimekuonyesha
Sasa bado unanigonga.
GBV.
kwake mimi, kwa huyu ananifanyia GBV. Na umenyamaza tu.
Oh wow.
Na umenyamaza tu.
Basi bado mmoja amenislap nini?
Hii ni kuspank.
Hapo.
Hii ni spanking.
Sema tunataka kuspank.
Una spank magoti. Dapa, you're kinky.
Na amespank mara tatu.
Na unajua bosi, ile siku nilimuonyesha private part. Ni kama haku notice.
Hebu mremind.
Be attentive right now so that next time you don't try to repeat that mistake. Unaibisha OTC.
COTC OTS. OTC Kotao.
What is in stage?
Private part inaanzia kwa macho. Your macho is private. Mtu afai kusikasika na hiyo macho hata na pilipili uta. Mdomo ni private. Piga piga busu fua.
Okay, moving on swiftly.
Yeah.
Introduce John Kimeu. Juu mwalimu wetu mwambie akunywe maziwa. Fanya mnyonyi baba. Chukua mnyonyi.
Menikatisia.
Chukua mnyonyi kwa sababu unadanganya student mwenzako. Private part, macho na mdomo.
Let's check out.
Eh? Hiyo sio private. Hizi ni intelligent part.
Dappaman, intelligent gani?
Very intelligent.
Inasema sensitive part. Bosi nilisoma.
Exactly. Zenye zifai kuguswa guswa.
Hey! Alafu mnataka kunipeleka kwa tailoring.
Aya, ndo hizi. Private ndo hii.
No, hiyo tailoring by the way, Pamela ungechapa fiti.
Hey! Ah, ah. Bosi.
Siku hizi hata jiti tailor, wanajiita fundi ni
Fundi ni moja.
Pamela anataka hii. Hii.
Hapo kwa cherehani hapo Pamela.
Hiyo ndio mzuri.
Imagine wale mabosi wote wanakama kupimiwa nguo, ni wewe tu una decide. Alafu unapima hiyo na tape measure. Ngeonge mbongo. Napiga nao story ya ball.
Private part. Tunarudi hapo. Hapa. This is private. This private part. Those are your private. Don't allow anyone to play with those things. If you allow someone to play with your private part, you will end up counting ceiling board. Haya, introduce.
Okay, let's watch out John Kimeu. Oh, this is an international news by John Kimeu. Check it out.
Hello.
Of course, welcome to a new day. Of course, today is a new day and we are so totally happy. Anyway, on Saturday, 14th Feb, it was on Valentino Day. And of course, I was given this by my friend there, Corel. Corel, thank you for this. May God bless you. Anyway, we are so happy. It was so amazing. And many people, for the rich people, actually, they give their lover, money bouquet, and car, and some expensive gift. Why for the others, it was just flowers and chocolate. Anyway, ni ile tu unashikana, ile if you have something, you just, the only thing you can provide. But let me take you to India. India, they have a fantastic Valentino. Okay, it was amazing, no budget. Okay, see that video. Yeah, that is India having a Valentine. I'm telling you, it was amazing. Anyway, let me take you to United States of America. Let me take you about Cardi B. Okay? So Cardi B, he was performing. She was performing in one of her, ever tour show. And actually, when he was performing, she was in a chair, doing some style. But the chair couldn't handle the BBL. Right now, if you have seen Cardi B, Cardi B BBL, it is so huge. Imekuwa kubwa, imekuwa kama Vera Sidika. But right now, she fall during his show.
That was the government. That was the government.
Yeah, that is what happened. That's the video watch out Cardi B fall. And she blamed the government after she falls. She said that the chair was the government. Okay? Oh, that was crazy. Hey, Cardi B. By the way, even Cardi B, she's trying to seduce even the robot. Okay? She fell. Look at this video. Yeah. Can you just imagine? She fall, she tried to seduce the robot, and the BBL could not handle the weight. Anyway, oh my God. Anyway, right now, Russia. Russia, I don't know what is happening to Russia. Putin, what is wrong with Putin? Okay? So Putin sent one of his men in Africa. I don't know, let's say maybe he sent one of his agent to in Africa. And this agent is destroying our women. Can you just imagine? He went to Ghana and some of the part of Ghana and other part, and also including Kenya. Okay? And this dude has been making us feel so, oh my God. He's been cheering our women, our mothers, our everything. Hatambui, this guy, analama kila kitu. Analama kila kitu. Putin. Putin, why was he do Russian? Why would he do this to us? This is a warning, by the way, this is a warning to Russia. This is a warning to me, okay? If you're Russian and you come to Africa, oh, not only Russia, if you're a foreigner, you're white, and you come to Africa, okay? We're going to set an eyes on you. You cannot come to our country and take our women. You leave us with some incurable disease, HIV, oh my God, okay. And those ladies come to us and are to pay. Because ladies are like, Kenyan women and some of the ladies, they are like children. They have to be protected, okay? Because there's nothing we could do. Because they are just like babies, okay? So Russian men, I'm warning you. The next time when you come to Kenya, And you try to take our women. Come with your girlfriend. Because if you come and take our girlfriend here, we're going to watch you. Geoffrey Mosiria, I'm giving you a job, okay? Yeah. Because I'm so heartbroken. Can you say even someone's mother, Mama ya mutu, if this dude is like an evil, he go even to church. Can you just imagine you go to church? Tell me why. Why are you facing this kind of... And you don't telling me, I'm telling you, men are the people who are suffering from all of this. Why men? Why are you suffering from... Oh my God, I'm so emotional. Can somebody give me tissue? Anyway. Yeah? Oh, yeah. Sasa nianze hapo. Yeah, sawa. Yeah. Oh, sawa. Oh, that was so emotional, man. This dude, this Russian dude, come to our women and hear the only two words. Two words. No talking stage. Hey, can you just imagine her, hello, hello. I'm from Russia. Can I take you to my place? My English is not good. And the lady go! And the lady go! Msichana anaenda! And now he's nowhere to be found. Ametuachia ukaidi. Oh my God, ukaidi. Na tumeachiwa mabaki. Where are we going? Watu wa Mirema, watu wa Mirema and Roysambu. Why are you not protecting your women? Ah! I'm so... Of course, I'm John Kamau, reporting on Riba on Obinna TV studio. Ah.
Hey.
What's up?
Sipendi venye mnaangaliana.
Si ikishaisha si tunarudi sasa.
Oh, welcome back.
Sipendi venye anakuangalia.
Ati upendi vile?
Sipendi saidi.
Venye nafanya nini?
Mbona anakuangalia akismile? Huyu.
Si ni mdosi wangu.
Ai, hiyo sio macho ya kuangalia mdosi.
Unataka nimwangalie aje?
Macho ngumu.
Okay. Akiniangalia kama ana smile, mbona wewe upendi? Upendi kama nani?
Mbona unaumwa?
Upendi kama mdozi, upendi kama bwana yake, upendi kama chali yake, brother yake, crush, upendi kama nani?
Ama crush?
Fungua roho mapema.
Funguka client, nitakuelewa tu.
Yeah. Ah, like wewe jua tu sipendi.
Haya, swali next ni utadu,
Dapa.
Eh?
Utadu.
utafanya, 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 utafanya.
Kwa hivyo umefurahi eh? Ah, ah. Oh, umefurahi.
Hebu Shalo niekele video ya ndambia mamako ndiye afanye. Hebu niekee video hapa mwisho.
Acha mama yako akuje.
Anifanye. Anifanye. Anifanye.
Utajua.
Atanifanya.
Very good. Ndo huyo sasa utafanya?
Kwa hivyo bosi wewe uko sawa.
Si yako sawa?
No, utafanya.
Mbona inakuwa
Nitajikasa tu.
Mbona nisikue sawa?
shia mimi?
Wewe unataka kuniangalia ukismile?
Ai.
Ama jua kuangalia.
Chunga mdomo bwana. Ah, nani aniangalie?
Ama juu bosi ya kuangalia ukismile. Ama mjaribu kusmile na usmile back bosi.
Ai, ndampiga ngumi ya mapua mimi. Ana smile anangoja ni smile back. Napata ngumi ya mapua hapo.
Lakini boss, oh, mi unajua kuna vitu zingine watu wanachukulia tu serious. Kwani kusmailia mtu ni vibaya? Haya, angalia hapa. Honest. Tuone.
What do you smile on us?
Honest ako na smile supu.
Hebu ngoja, kuna kitu mmesema about 19 years old boy caught with two wives.
Hey.
In Kisii.
Now things are happening so fast before Valentine. Now imagine in Kisii, a 19-year-old boy amepatikana kwa lodging na bibi ya mapolice officers wawili. Bibi ya mapolice officers wawili. Venye mapolice officers walisikia hivyo wakakimbia, lakini sasa walishapata mawives wao wamegongwa, they are happy, and wakashika kijana wakampeleka police station when the kijana is happy. 19-year-old boy unagonga mabibi za mapolice officer. We ni mnoma.
So that story has not been verified.
Yeah.
Yeah, and then pia watu wana consume to me nowadays I don't consume story bila evidence. Na evidence pia ukiona pia unaangalia kama ni AI ama si AI.
So anaweza kuwa ameweka, lakini he's a Kisii boy, I would not rule it out. I know Kevo, man. I know Davido.
David, eh.
Osongo.
I know what they can do. I have Kisii friends. I have Kisii employees. I know what they can do. So I would not really count it out.
Yeah.
Wangesema ati Kamba boy, ningesema kidogo ama Mombasa boy, lakini Kisii.
Hapa wanadanganya kidogo.
Kina Kioko hawezi hiyo kazi. Kina Kioko hii.
Yeah.
Lakini unajua sasa ndio inaitwangwa happy ending.
Yeah. Ndio hiyo.
Alafu pia kuna siku askari alisema eti kesi ya kugongewa sio ke. Sasa hapo hakuna kesi.
Hakuna kesi.
Custody ni?
There was wrong with being under custody. Alafu unaona custody ni bibi au polisi. So alikuwa under bibi au polisi.
Ha?
It's fine.
Huyo kijana alikuwa under custody ni nini?
Si custody. So custody ilikuwa juu yake.
Bibi ya polisi.
Ah ah. Custody ni nini?
Google.
Nitakuexplainia.
Nini?
Google. Si ulisema sikuenda shule. Nilipitia tu.
Sikumaanisha. Nilisema.
You may now kiss the bride. Pamela, you wanna sign out?
Yes. Okay.
Tuende kazi.
This is the video of the week. Let's subscribe, share.
Tena video of the week sign out.
Dappaman, sign out, sign out.
Hey.
Lakini hii crew yenyu, nyi watu wawili. Do you guys believe mko 100%?
Bosi ngoja. I personally, I don't think if I am 100%.
Okay.
But for Pamela, kama mi niko 98, ai yako 60.
Sign now. Sign.
Video of the week kwa kusaini.
Sign.
Kuna ile kitu anasemanga yakingengo binareho mwana. Yaani unasaa unabeba placenta na unaacha mtoto.
So unanitukana.
Mimi nimetajaka hapa Pamela.
Basi hiyo ni matusi kwa kiproverb.
But hajataja mutu.
Mimi sijataja.
Hiyo ni kwa kiproverb.
Hajataja mutu. Ngojeni. Muliona akina Sifuna Kitengela?
Mimi unajua nilikuwa nashinda unaacha hiyo story.
Siwezi wacha na wacha aje?
Si ulikuwa umesema to sign out.
Sina wana maliza in style. You save the best for last.
Ai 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 ai. Ai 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 ai.
Niliwatch
Muliona Oburu Tononoka?
Oburu na nilikuwa nayo.
Kuna video ya Oburu, hebu ona hii video ya Oburu.
First aid wa Oburu ndio hao.
Nilikuwa na Oburu na Sala. Baadhi nilikuwa na hao hadi tukakula breakfast.
First aid.
Ah.
Yeah.
Okay.
Na sasa Sala aliambiwa hivi, next time akichora baba t-shirt na yeye pia ajichoree t-shirt atapigwa viboko.
Na Junet.
Na hiyo video iko.
I saw it. Junet
Tuliona.
Yeah.
ndiye alikuwa anaambia Salata, hebu cheze hiyo video ya Junet hapo.
Halo Sala, hii mambo yako ya kutengeneza t-shirt hii ya president na ODM uwache, uwache kabisa. Umesikia? Tengeneza t-shirt ya ODM peke yake. Umesikia maneno? Asante sana. Kaa chini. Ukifanya hiyo utakula kiboko mbaya sana. Gaucho iko wapi?
There you go. However, yes, tuende where the news is.
Turudi Kitengela. Ai.
Babu kama baba.
Unajua sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifu.
Unajua nakuambianga hivi. Unajua maana ya Sifuna? Ujui. Kuna hii mdudu inaitwangwa siafu. Sasa tuanzie kiumbali tukikuja. Siafu ni kali. Siafu ikikuuma hautakaa. Sasa ndio tunaleta Sifuna. Sifuna ni mtoto mdogo, mchanga, damu fresh. Kashikana na babu.
Siafu Sifu.
Siafu na Sifuna. Sifuna ni kitu kali. Unaona venye ni mkali kwa mtandao? Unaona venye anatetemesha ardhi? Unapata ama upati?
Hapati.
Haezi pata juu umemwangalia.
Juu unasema nonsense.
Eh? Wewe saidi yako ni watu wenye wanalala. So tulia.
Sisi tuko kwa watu wenye wako active. Sifuna uliona akiwa Kitengela ama hukuona?
Nilimwona.
Haya, si wewe ulikuwa Mombasa ukisinzia kunywa madafu. Sifuna is the best.
Tunataka power.
Power, power.
Hapa ndo penye Pamela alikuwa.
Na kwanza nani alimpea miwani?
Hiyo ni AI.
I swear I.
Hiyo ni AI.
Aki Pamela, wewe ulikuwa wapi huku?
Bosi,
Wala nyuma ya Gladys nakumbuka.
nani alimpea miwani?
Amekuwa nyuma ya Gladys. Hadi imagine tulikuwa hadi na yeye kanisani. Yeye, Jalas, mimi. Tulikuwa kanisani.
Nyinyi ndio mtafanya huu msee collapse. Mimi kitu naweza omba waache tu msee atulia kule, kama ni retirement money wana anatafuta power.
Power, unajua hakumalizia the word nap. Anataka power. Nap. Hey, lakini hata kama mnasema
Bosi, unaona aje?
nakwambia Kitengela mambo ilichemuka. So here is what happened in Kitengela. Check it out.
Kitengela oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Munanijua mimi ni nani? Mimi ni nani? Asanteni sana, tumekuja hapa na viongozi wengi. Nataka nipewe list ya viongozi hapa. Walisema sisi ndio wachache, leo tutawahesabia wajue sisi ndio wengi, si ndio? Munamuona Babu Owino? Munamuona Babu Owino? Munamuona Eric Changanya hapo? Munamuona Caleb Amisi? Munamuona Governor James Orengo? Munamuona? Munaona Godfrey Osotsi? Munamuona vizuri? Munaona Brian Weke? Tuko wengi sana, tafadhali nipewe list ya majina yote ili waweze kusalimia wananchi, si ndio? Walisema hatuwezi kuingia Kitengela. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
It was very interesting until in the end some tear gas ikatupwa pale mazee, watu wakaumia umia. Yeah, which was also not good because it was a very peaceful
Congregation, congregation ama yeah.
rally. Yeah, hiyo iko sawa. Yeah, but let's wait and see how it goes. Bayote 9 10, nyinyi jueni sisi ndio Sifu?
Sifuna, sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna. Junet pia aliongea akasema kuna hiyo crew imeenda kufanya rally huko au sio DM. Sema is a concoction of watu wa kwenda wa Munyoro.
Na kwanza Sifuna alitajwa Mombasa, uliona hiyo? Sifuna, Sifuna
But it's a movement. But nyinyi mlienjoy Mombasa?
ice
Sitaki kuongelea hapo.
madafu moto.
Sitaki kuongelea hapo sana.
Utaka kuongelea hapo kwa nini?
Hapana. But tunajua Sifuna. Sisi ndio Sifuna.
Oh, usahama karibu.
Sijama nakwanga unaona mimi
Huyu ako ile ODM ya kitambo.
Bosi kwanza, Winnie ako wapi?
Nani?
Sifuna ama huko?
Winnie.
Eh.
Ukifikiria tu unaona kwa wapi?
Wa mimi venye na sunyamase.
Au kwa Sifuna.
Mimi venye naonanga Winnie na usapunesi yake, Winnie ako kwa Sifuna.
Good sign out.
All right. Thank you for watching.
Why do you do that?
Eh?
Si anakukopi.
Si ni wewe?
Wanafanya hivyo?
Eh.
Anakukopi.
Ati all right.
Sa kama ujuangi,
But afanyangi hivi. Bro.
hauchukui kila kitu.
Town.
Hapana, huchukui kila kitu.
Town. Mtafunza huu town hadi lini?
Sasa
Oni damu anamenda mpaka gel kwa makucha. No, your hands look smart.
niseme.
They look neat.
Thank you.
You even feel better.
Hey.
Sasa huwezi patia mtu msichana wenyewe tetanus.
Tetena si kwa mkono.
Hautashikanisha. It's fine. Sign out.
All right. Thank you for watching Riba. Subscribe, turn on the notification bell. By December tukue 1 million.
Ni nini umeanza kupost picha zako ukiwa na diapers?
Nini hiyo?
Mkataze.
Okay, it's fine. Thank you for.
Sign.
Sasa tena narudia. All right. Bosi maliza ba.
All right, thank you so much for watching. See you guys on the next one. We out.